Snura na Minu Calypto wamebahatika kupata mtoto wa kiume. Hii ni story ambayo Minu mwenyewe ameiweka kwenye peji yake ya Instagram, ambapo ameweka video hii inayoonyesha mkono wa mtoto na kwenye caption akaandika Alhamdulillah, last week tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2021 majira ya saa 7 dakika 45 mchana, Allah amejalia a baby boy, hashtag Manhal. Alafu hapa chini ametaga akaunti ya mtoto wao ambayo anatumia manhal_minhal. Alafu kwenye mabano ameandika the genius was born. So anasema kwamba mtoto wao huyu amezaliwa siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2021 majira ya saa 7 mchana. So angalia namna ambavyo wameweza kuificha hii siri ya wao kupata mtoto, kwa sababu tangu tarehe 28 leo tunazungumza tumeshaingia tarehe 4 ya mwezi wa 8. Hii ilikuwa ni mwezi wa 7. So kuna karibia wiki imekatika hapo na wao hawakuamua kuposti chochote kile na wakaifanya hii kitu kuwa siri. And then leo wameamua kuja kureveal ama kuweka wazi kuwa tayari wamebahatika kupata mtoto wa kiume. Ni kitu kizuri sana na ni furaha kubwa sana kiukweli. Ukielewa tuna masuala ya mtoto, sio kila mtu anajaliwa. Kwa hiyo inapotokea wapenzi wamefanikiwa kupata mtoto huwa inakuwa ni furaha kubwa sana kwenye mahusiano. Na utaelewa Snura na Minu wamekuwa kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu sana. Kuna katikati hapa waliachana, kama utakumbuka, kuna interview nilifanya na Snura akawa anadai kwamba akamsahau kabisa Minu na hafahamu kama alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, lakini yote yamepita na wakaja kurudiana, maisha yakaendelea na unaona ni watu ambao wanapendana sana. So finally wamebahatika kupata mtoto wa kiume tangu waingie kwenye mahusiano. Nadhani huyu atakuwa ni mtoto wa kwanza kwa Minu. Sifahamu kama kuna mtoto mwingine pengine alishawahi kupata, labda hajawahi kumweka wazi, lakini so far huyu ndio mtoto wake wa kwanza ambaye tunamfahamu na amepata na Snura. Watu wengi wamekuja hapa kuwapongeza. Nimeona kuna huyu anaitwa Tina ameandika hongereni. Joseph ameandika hongera master, wote wanafyatua madume tu. Kiukweli tutaelewa mastaa wengi sasa hivi wamekuwa na bahati hizo za kupata watoto. Ukifuatilia vizuri kwa miezi ya hivi karibuni kumekuwa kuna ongezeko la mastaa wengi sana kuzaa. Jacqueline Wolper, Ukululu, kuna wengine pia, na pengine kuna mimba zingine ambazo hatuzifahamu kwa sababu siku hizi wamekuwa na huu utaratibu wa kuto kuexpose ama kuweka wazi masuala haya ya ujauzito. Wengi huwa wanakuja kuonyesha wakati ambapo tayari pengine wameshajifungua na masuala kama hayo. Sasa nilikuwa napitia hapa kwenye Instagram pia ya Minu, nyuma hapa, hizi ni siku 4 zilizopita aliweka moja ya video ambayo sitaiweka hapa, ilikuwa inamuonyesha yeye na Snura, na nadhani hapa walikuwa kwenye show ya FNL Friday Night Live inayoruka kupitia East Africa TV. Sasa kwenye hii video ambayo kama nilivyokueleza sitaiweka hapa, Minu aliandika, mtunza zangu, kuna kitu tunatamani kuposti ila muda bado, na kupenda sana sana Snura. Snura naye akaja comment hapa kwa kuandika, Minhali bwana, umefanya watu wahisi ni mimba, lo, na kupenda zaidi Minhali wangu, Manhali wangu. Akaweka pia emoji ya kopa. So unaona hizi ni siku 4 zilizopita, na nadhani hapa Snura alikuwa tayari amekwisha jifungua, lakini wakawa kama wana hamu ya kuonyesha hivi, ila ndo hivyo wakaamua kujizuia. Na leo siku ya tarehe 3, kwa sababu sasa hivi tunazungumza tutaingia tarehe 4, yeye ameposti kabla ya saa 6, kwa hiyo ni tarehe 3 tunasema wameamua kuja kuweka wazi kwamba wamepata mtoto wa kiume. Hongera sana kwao, kiukweli ni jambo zuri na kubwa pia. Una nini cha kuambia hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.